Najua mapenzi ni nini baby. Mapenzi ni vile ambavyo
Unasikia? Hapa kinachotakiwa ni swaga.
Barua yajieleza.
Najieleza yenyewe. Na tungesema tutumie mdomo tulikuwa tumeharibu.
Ah, tungeharibu vibaya mno. Kati ya vitu ambavyo mimi sijui ni kutongoza face to face.
Kwa sababu kuna wakati mimi waga naona aibu. Mtu ukashanga mtu unaenda kumtongoza afu baadaye kabla hujaanza kumtongoza anakupa swali usome.
Umeona?
Unaona?
Umeona eh?
Hawa.
Wako someni hapo maana tukiongea
Sijui kitu gani. Sijui niweke begi langu vizuri. Soma Julieth.
Dear Elledina na Julieth, husika na kichwa cha habari hapo juu chajieleza chenyewe. Elledina, wewe ni vitu vya Ganslay, Julieth, wewe ni vitu vya Headmaster. Hivyo tunaomba mtupe nafasi kwenye mioyo yenu wenu katika ujenzi wa taifa. Headmaster Ganslay.
Hamuoni aibu?
Mbona unajua mnatushangaza eh?
Good.
Nyie mna akili timamu nyinyi?
Nyie hamna akili. Sisi hatuwezi date na watu kama nyie. Kwanza mnasomesha na zenu. Alafu kikubwa, yaani kikubwa zaidi hamna akili darasani mnakaa bila.
God have mercy upon us.
Sisi tunataka na watu kama nyie kweli? Hatuwezi. Eti Jori.
Wakaba kibenja kubwa nyinyi, akili hamna timamu, kichwani zimetoweka.
Yaani ni nyie tu ni vile hamjatuelewa, lakini mimi ninavyowaona ni kama vile mnapiga teke sahani la hela au uongo.
ndo hapo sasa. Na ulishamu na sisi mkitukubalia, sisi ndo tutakuwa tunawaletea nani, tunawaletea biskuti.
Unajua akili za darasani sio za maisha. Sisi tunaweza kuwa darasani tunafeli, lakini kwenye maisha ndo tukawa kina Bakhresa, uongo.
Kweli? Kama vipi, hebu nitajie shule aliyosoma Bakhresa.
Au waliosoma mo.
Nani anamlea mwenzie hapa nyinyi? Hamna akili timamu, darasani mnakopoa mwisho mnakuja kutongoza watu.
Hatuwezi ndo tutoke naye.
Ushaona target.
Kwani na akili?
Kwanza hata havina hela, havione.
Si vinanena na wazazi wao hivi, alafu vitoke na sisi mtatuweza nyie? Mtaweza sisi, mtaweza kutoka na sisi nyie?
Unajua akili za shule sio za maisha. Unaweza mkatudharau leo shuleni alafu kesho kwenye maisha sisi ndio tukawa kina Bill Gates.
Wewe.
Maisha gani unakopo na wewe unayekaa backbench? Maisha gani unakopo na wenyewe? Mtakopa na maisha gani nyinyi hata kusoma hamsomi?
Sisi tutawatunza, yani tutakuwa tunawahudumia.
Umtunze nani? Una hela ya kututunza wewe? Wewe mwenyewe unatunzwa na wazazi wako, utatunza utatuweza.
Rafiki yetu, rafiki yangu, mtu ndo acheshia muda. Mtu ndo yaone haya.
Mimi wamenifurahisha kwa kweli. Ngoja nimalizie na huyu.
Yaani mimi kilichoniuma wametukataa alafu wakatushambulia.
Yaani wameishambulia barua wakatushambulia na sisi. Ndio kinachoniuma pia.
Kimenikwaza sana.
Lakini nilikwambia tungeandika kwa Kiingereza hapa ingekuwa safi. Love you so much.
Kaka, Kiingereza tunakaa baka bencha tungekiweza. Si bora tungeandika Kilatini. Kwa sababu ungekuwa unaona tu maandishi maandishi na makopa. Wangetuuliza tu hii ni mnamaanisha nini?
Eti.
Hapo ndo tungewanasa.
Lakini mimi nikwambia ungeweka ule mstari wa kwamba yani wao tukinywa maji tunaona kwenye class ingewavutia.
Mimi nilikuwa nataka niweke ule mstari kwamba kila siku nitakuwa nawanunulia chai kantini.
Achana naye.
Ila mimi sijakata nao tamaa.
Sisi hebu tuondoke twende nyumbani.
One day yes.
Sasa shoga yangu tunafanya usafiri gani tunafanya?
Tunachukua bodaboda, mimi boda yangu anakaga pale na bei rahisi. Usijali. Ah, tuko na gharama watatupiga hela.
Wana mazoea.
Ah, wewe.
Wakusoma. Hem, njoo mara moja. Nyinyi njooni. Njoo.
Twende.
Wewe tusiende na wewe, kila kitu unaenda. Ukisa kidogo tu unaenda na wewe.
Lakini naona unakuwa muoga wewe.
Twende nyumbani bwana, tunaenda kufanya nini sasa?
Yaani nakwambia hivi, kubali wito, kataa maneno.
Tusichukue chipsi zao. Wewe unajua wanaokula chips, wanaouza chips wana watu wa aina gani? Unamjua yule?
Unajua pale tunaenda kukala mishikaki pale. Twende bana shoga yangu.
Bana, tusiende na wewe.
Twende.
Tunakaa kidogo tunaona.
Hapa naweza kudili na mrefu mrefu. Ha, wakusoma.
Huyu jina lake namjua huyu. Wewe ndo nani vile?
Elledina.
Nani?
Elledina.
Elledina. Sema Elledina, leo mimi nataka nikupe ofa chips. Unakulaga chips yai, chips kuku? Eh?
Mimi nimeshiba.
Umeshiba wewe, umetoka shule sasa umeshiba, umekula nini shule?
Si tunapikiwa, nimekula nini?
Mnakula nini?
Acha ushamba na wewe. Tutakula wewe mpaka lini na wewe? Unajua kwa chipo kwa na hela. Wanakuga na hela hawa.
Mimi nimeshiba.
Hebu kaeni basi pale, kaeni pale kule chips. Unajua chips yako kwa tamu wewe.
Mimi mbona uelewi?
Nitakupa na soda sasa, unasemaje? Eh? Akaeni pale basi. Kama anataka vile.
Sawa, mayonnaise na kachumbari.
Kaa pale na wewe. Karibuni wanafunzi.
Tunaomba chips.
Tunaomba chips.
Karibuni viti vile pale.
Eh?
Anyway, Bwana Alex, labda tungeanza sio kwa kujitambulisha au unatutambua?
Nyinyi si wanafunzi au?
Ndio, achana na wanafunzi, tuna vitengo pale shuleni. By the way, mimi ni Monta, huyu
Mimi ni kiranja wa nidhamu. Kiufupi sisi ni watu wa system shuleni. Tumeona kabati lako limenoga.
Kuna kila kitu mazaga.
Na unadili na wanafunzi.
Huyo kuku wa Bukoba.
Sasa tukasema tumejifunza kutoka kwa wenzetu. Umewapa chipsi za bure aombaye upewa.
Aombaye hupewa.
Kwa na sisi tukaja utupe za bure.
Afu sisi ungetupa kavu tu na kidali kimoja kimoja. Mimi usikikaushe sana.
Mimi tomato weka tomato.
Subiri kwanza. Mnaomba chips, kwa hiyo niwape chips bure.
Kani wale wamelipia?
Uje nyewe sikize, mje msete masiao, ujue eneo la biashara, mmesikia nyinyi? Unajua watoto wa kiume, sawa?
Sisi
Nyinyi mnavyokuwa mnapenda vitu vya bure bure, angalieni ujue hapa nyinyi mjini, nyinyi watoto wa bado watoto wadogo, mmesikia nyinyi? Sikilizeni ujue na kupeni usia ujue. Vitu vya bure bure viwafanya watoto wa kiume. Hasa sikilizeni hizo maani zenu hizo. Tembeni.
Si labda tukutoe off toka shule.
Ondokeni bwana, nitajua kuwashikia kisu.
Sisi tumeanza form 1 mpaka form 3 hatujawahi
hakuna.
Sikilizeni.
kufokewa.
Anatutishia.
Wanatishia Maiji.
Maiji, tunakuonesha.
Nitajua kukateni miguu nyinyi ujue.
Tutakuonesha.
Hebu ondokeni kule,
Utajutia.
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 nenda kule.
Bora utuombe msamaha.
Msamaha nini bwana.
Atajutia huyu.
Wewe mwache.
Wenzio huwa wanajutia.
Sisi sio wa kunyea. Wewe ngoja.
Tunakuonea huruma. Huyu hatujui huyu. Madam. Sorry madam.
Good evening, madam.
Good evening, hi.
We are fine but kuna matatizo.
Matatizo gani na kwa nini mpaka sasa hivi mko hapa?
Yaani madam, samahani. Hivi sisi kutokuwa na akili darasani ndio sababu kabisa ya sisi kutokuaminika kwa walimu na shule.
Right.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Yes. Tatizo ni nini?
Yaani, madam, muona ile tabia ambayo mlikemea mwaka jana ikaisha ya wale wadada kwa wanapenda kula chipsi. Sasa hivi tena imeshamiri.
Tena waliikemea paredi.
Muona sasa hivi wapo wanafunzi wenzetu wanakula vitamu vya Alex.
Kwa hiyo mmekuja kutoa taarifa kwamba wenzenu wanaongwa. Ina maana sasa hivi ni muda wa kuja huku kweli? Si muende nyumbani?
Sisi tunaokoa kizazi, sababu kile ni kizazi kijacho. Wale ndio watakuwa wazee wenzetu baadaye. Sasa wakiwa wazee walioharibikiwa kupitia chips, wewe unahisi sisi tutajisikiaje?
Sasa niambie ni nani na nani? Maana siwezi nikapata taarifa kamili mkiwa mnaongea vitu mafupi mafupi. Ni nani na nani?
Elledina na Juliet.
Na Juliet. Tena wamepewa chips kavu sasa. Na mishikaki.
Na mshikaki. Alafu wanatafuna tu huku wanafurahi. Yaani wanafurahia utamu wa chips za Alex.
Sasa nendeni nyumbani. Ni chips za nani?
Za Alex.
Alex.
Alex gani?
Yule Alex Rasta yule.
Si yule nani yule Rastamani wa pale kwenye kibanda pale.
Mrefu mrefu hivi yule mwenye kibanda.
Kwa hiyo umetaka
Alafu mimi kilichoniuma amewaita eti hey wanafunzi.
Tena wanakula wanaenjoy kabisa ule utamu.
Alafu mimi kilichoniuma huyu Alex muuza chips eti anawaambia eti enjoy, yuko afanya enjoy.
Alafu huko anaimba nyimbo.
Hebu sogeni nipite. Sogea.
Anasema si mapenzi matamu matamu tam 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 tam.
We are the winner.
Kama Ronaldo.
Sasa sikia, nikwambia hapo, wewe madam alivyo, viboko vyake vichache ni hivi vinne.
Na hapo wewe jiulize, ameamua kuacha kwenda kwake, ameenda kuwafuata kwenye chips.
Si walijikuta manunda, tumewaandikia barua hawajaizingatia. Aya.
Sasa na mimi nikwambie tu kweli, vita yetu sisi hajawahi kushinda mtu.
Kweli.
Ningeshangaa sana ashinde vita mpika chips dhidi yetu.
Eti ndio maana vinatukataa, kumbe vina yule ndo anavipa kichwa.
Wewe mtu mwenye karefuka.
Twende tukaangalia kwanza tuone msara unavyoenda.
Maiji.
Haya, wako wapi?
Wako.
Nakuuliza wako wapi? Yaani wewe una akili timamu kweli wewe mwanaume?
Ngoja kina nani, kina nani?
Kina nani kitu gani? Hujui mambo unayofanya hapa hujui?
Wakina nani? Wewe unakuja unapauka pauka kina nani unawataka wewe?
Wanafunzi wako wapi? Nasikia umekuja hapa wanafunzi unawapa chips, unafanya kila kitu kwa ajili yao. Una tabia gani?
Wanafunzi? Wewe unaona kuna wanafunzi hapa? Hawa watu wangu wa kazi. Wewe unaona kuna wanafunzi hapa?
Hivi mume wangu, unajiheshimu kweli wewe?
Nisikilize, unajua.
Hivi umri unataka uende ukafie jela sio?
Usio unakuja unanigombeza gombeza, unajua vitu ambavyo huna navyo. Wewe umekwambia nani kuna wanafunzi hapa? Eh? Alokuambia hapa kuna wanafunzi nani?
Sipendi hiyo tabia yako. Hebu badilika bwana. Wanawake wa saizi yako waoni mpaka uje uhangaike na wanafunzi watu wadogo.
Nimekuuliza swali nijibu swali. Aliyekwambia hapa kuna wanafunzi nani aliyokuambia? Wewe unaona kuna wanafunzi hapa?
Sasa nataka nikutajie ili iweje?
Sasa unachoongea unaongea nini kitu ambacho unaweka nacho?
Jiheshimu, wewe ni mwanaume, jiheshimu.
Nijiheshimu nini? Hebu acha wewe, usipende kunivunjia adabu mimi. Kwa sababu kama umekuja hapa, umekuja huna nidhamu.
Sio?
Tembea. Ondoka.
Bwana niache, kwani lazima nikwambie bwana, kama mume wangu si lazima nikulinde.
Uniambie nini? Umekuja kwa utaratibu hapo, unakuja unanigombeza gombeza mimi ofisini kwangu. Hebu chukua time, tembea zako.
Tukutane mwakani, tukutane mwakani, huu kama umeishia njiani.